Wakati mwingine hata ukienda nyumbani, hata kama una pesa, hivi vyama mnafunja, ukifunja vyama una mzazi, wengine wazazi wao walikufa, wanatamani. Chukua hiyo pesa ya vyama, nenda nayo nyumbani. Fika nyumbani, mchukue mama, mpeleke saluni tu, karibu tu 3,000. Mama atengezwe nywele, mama atengezwe makucha. Mwambie mama, vumilia tu, na wewe usikie raha yenye wanawake wengine wanasikia. Unajua mimi mama yangu ni mgumu kuunderstand hii lugha ninayokueleza. Hata nikimpeleka saluni ataniambia sikiza, waja wanisonge tu. Lakini ukimwambia siuingize kichwa kwa hiyo kitu ya choto, anasema niliambiwa kuna mtu aliingiza kichwa na nywele ikabaki ndani na ngozi. Lakini wewe bado uko na mama .com, anaweza peleka kichwa chake akaingiza kwa hiyo kitu. Ni miaka mingapi mamako ameingiza kichwa kwa hiyo kitu? Nakuuliza, hata kama wewe hujafanyiwa, lakini mamako, hata Mungu akimchukua leo, una amani, hata ulii kwa matanga unafurahi, unasema mamangu ameenda wakati nimemlinda. Unajua wale wamelinda wazazi huwa walii kwa matanga, wale huwa wanalia kwa matanga hawakutunza mzazi. Sasa kiana wewe niache. Kwenda huko amekuacha vipi? Ulikuwa wapi kumjua? Niseme ama niaje? Niseme ama niaje? Alafu wewe unataka watoto wako watoke from nowhere waanze kukupamba pamba. Eh? Wewe umemtesa huyo mama mkwe, ngojea kijana wako naye anazaa wazimu mara mbili kuliko wewe. Anaoa wazimu mara mbili kuliko nani? Vile ulivyomtesa mafia, sasa ngojea na wewe unateswa mara mbili. Tena utakuwa unatandikwa makofi, kijana anaambiwa, anasema mama, najua wewe ndio una shida. Mke wangu ananga shida. Utahama kwa kijana wako bila kuambiwa ama. Gusa mtu muulize umepanda nini? Unangojea kuvuna nini? Ha?
Anasema kunde.
Hata mimi wale mnanipiga vita, nipigeni vita tu kwa huduma, nipigeni vita. Piga kabisa. Kataza wengine kutoa, yaani ongea mabaya yote, lakini ni mbegu tu. Hata wewe Mungu akupe leadership mahali, akupe tu uongozi mahali, wakupige mara ngapi? Utakuwa naangalia hivi unasema lakini pastor alivumilia. Nilimpiga vita na yeye. Halo? Kama wewe ni mpigishaji vita, sasa usipikishe vita, badilika kuanzia leo. Makosa ya babako na ya mamako hayakuhusu. Babako ni babako, mamako ni mama. Unanisikia ama unisikii? Vita vya wazazi si vita vya nani? Hey! Ondoka kwa vita vya wazazi. Hadi baba anamchukia mama sana. Sijui mama anamchukia baba sana. Who told you that? Hao watu wanapendana. Mkitoka wanaongea, wana communicate. Ha? Ngoja nikwambie. Kuna jamaa alikuwa na wazazi nyumbani, walikuwa wamegawana nyumba. Huyu anaishi huko, huyu anaishi huko. Sasa akajua ni enemy kabisa. Lakini siku moja mke wake akiwa huko akasikia mama ameomba mzee chumvi na mzee amempa chumvi. Lakini walikawana nini? Nyumba. Jamaa akaamua akasema sasa baba na mama muje. Baba akasema nitakuja lakini nitengee chumba changu. Mama pia akasema nitakuja lakini unitengee chumba. Sasa walipokuja, unajua huku mjini chakula tunakula pamoja. Sasa ikifika wakati wa kula, baba anasema niletewe changu chumbani, mama anasema niletewe changu chumbani. Kwa nini? Hataki kumkuta yule mzee pale na mzee hataki kumkuta yule mke wapi? Sasa jamaa kaangalia, akafika mahali akamwambia, sikizeni, kuanzia leo chakula yote itasaviwa kwa meza, na yule hataki utatembea kutoka Mombasa kurudi Western, hakuna fare, utatembea.
Tembea na utaki utakaa na njaa hapa hapa. Sasa baba akakuja kwa meza, mama akasusia. Si unajua wamama wakiwa kwa wavulana wanajifanyanga watoto. Sasa mkasa mwana akaja akamwambia mama, sikiza, yule kijana wako vile amesema amemaliza, na mimi sasa ndio na control nyumba, hata control tena mimi ndio sasa. Sasa mama, aito amke ama ukufia hapo. Mama akakaa siku ya kwanza, siku ya pili asubuhi, yeye ndiye alikuwa wa kwanza timing, amekaa kwa meza anangojea chai. Bwana asifiwe sana. Na wakapangiwa chai yeye na mzee wake kwanza, wakanywa na wakaanza kuongea. From that moment walirudi nyumbani kwa pasi moja, hawakuenda vile walikuja, kila mtu na pasi yake. So vita vya wazazi visikufanye wewe uanze kukasirikia baba ama mama. Ati ukienda nyumbani mama unampatia 10,000, baba unampatia ka 1,000. Baba, unajua mambo ni mazito, lakini nenda tu na hii, uniombee nitakuwa sawa. Halo? Kwa hili boma nani anatabiri baraka? Ha? Lakini wamama mbona amwambiange watoto ya kwamba mpelekea babako kikubwa akubariki, lakini wewe tena unamwambia nipeni mimi kubwa, alafu watoto watatoa wapi baraka? Watoto wa kike kwanza ndio wapenzi wa baba zao. Ni kweli ama ni uongo? Nyinyi ndio baba zenu wanakula chenu na mama yenu anakula. Hata wengine akoradi ananunuliwa baba yake pikipiki na anamwambia usimwambie mama nimekununulia, mwambie ulichukua ya mkopo. Na msichana ndiye amefanya nini? Ile siku itamvunja yule mzee mkuu, ndio atasema ukweli ulinunua. Maana mzee ataanza kulia akisema huyu mtoto akaniletea kitu ikanivunja mguu, na mama anasema si ulisema ni aloni, leo mtoto ndiye ameleta mkani huyo. Haleluya. Kijana mmoja akawa anapea mamake pesa akimwekea, ampi baba kwa maana baba ni mlafi. Sasa siku moja mama akajisahau, akamwambia baba, nilikuwa nataka nitafute mtu atoe hivi vitu nje vimekaa sana, hizi mattress na hizi blanketi sipate jua. Mzee akamwambia madamu niko hapa nitakushughulikia. Mama akasema sawa, mimi naenda chama. Mzee alipotoa mattress katika ile hali ya kuipika pika kutoa fumbi, machapasi kachomoka ndani. Na jana mama alisema hakuna pesa, hakuna sukari, mzee utavumilia leo na uji wenye hauna nini. Mzee akapata mapesa akaenda supermarket akafanya budget ya mwezi mzima. Sukari gunia moja, mchele gunia moja. Ukienda nyumbani utalia baba amechukua, utalia mama amepoteza. Hiyo utajaza mwenyewe. Akasema mimi niko hapa nateseka na babangu nyumbani ana wafanyikazi wanakula na kusaza, yaani wanakula wakitupa chakula. Nitakwenda nimwambie baba aniajiri kama mmoja wa wafanyakazi. Kama tungejua tumetenda dhambi mbele za Mungu, hatungejiita watakatifu, hatungejiita Wakristo, tungekuja kwa Mungu tukimwambia, ninajua Baba nimetenda dhambi, sisistahili kuitwa Mkristo, sisistahili kuitwa Pastor Emmanuel. Bwana, ninaomba nifanye mmoja wa wale watoto wa nyumbani mwako, nifanye mmoja wa wafanyikazi wako, ili Mungu aone moyo ulionyenyekea naye akuponye na kusamehe dhambi. Lakini hatuna radhi, hatuna nafasi hiyo kumwendea Mungu na kumwambia tumetenda dhambi. Hatuna. Tunajua kesho yetu itakuwa namna gani.
Yes.
Kijana mmoja akaoa mke, hawakupata mtoto, mimba za yule mke zikawa zikitoka. Akampeleka kwa daktari wake, akamwambia daktari, nipimie huyu mke wangu kuna shida gani? Daktari akasema akiwa msichana alikuwa akitoa mimba, ana endi amekosa. Na wewe unakumbuka wasichana ulioleta hapa nikikusaidia wakitoa mimba, huoni kama ni Mungu pia na yeye anakupiga kiboko usipate mtoto? Kama ni wewe utaingia chini ya meza ama utaendelea kuongea? Halo, nauliza. Wale watu wanakuanga wakipata watoto wakati wa ujana wakitoa, ukicha kuolewa tena Mungu anakukutanishanga na mtu pia mwenye alifanya nini? Mwenye alikuwa pia anatoa. Sasa mnakutananga two criminals, two killers. Eh? So makosa ya huyu ukimlaumu hata wewe yako upande wa. Sasa kila mmoja Mungu alikupa partner wake akijua. Unajua mama kanisa, wewe ukiwa mchoyo, hata baba ni mchoyo nyumbani. Wewe huwezi kuwa mchoyo na baba si mchoyo, hapana. Mungu anakutanishanga watu waliofanana. Ha? Maana wanasemanga ukitaka kitu cha mzee unapitia kwa nani? Na kama mama amekataza, which means baba alimwambia nini? Usiniletee kesi za watu wangu. Halo. Halo. Mlioolewa mnafanana ama mfanani? Mwafanana eh? Mmejua hilo eh? Sasa kile mimi ninaomba. Yesu akasema watu wawili wakaenda hekaluni kuomba. Mmoja Mkristo na mwingine Mfarisayo, yaani mtu ambaye hajielewi. Lakini walipokuwa ndani ya hekalu wakiomba, Mkristo akaanza kwa kuomba akisema, Mungu, mimi unanijua, ninafunga, ninakuja ushirika Jumapili sikosi, natoa tithe, mambo yangu mbele zako, sifananishwi na nani? Na hii takataka iko mbele yangu. Lakini takataka ikaomba vipi? E Mungu, mimi takataka mbele yako, sifai wala sistahili, hata singesimama hapa uweponi mwako, lakini naomba rehema tu unisaidie. Na Yesu akawauliza, yupi aliyeomba sawa? Halo, yupi aliyeomba sawa? Mfarisayo. Usijivune na wokovu, jinyenyekeze na wokovu. Sijui kama tunapatana. Usifanye nini? Usijivune na wokovu, lakini jinyenyekeze na wokovu. Aliye mwokovu wa kweli anajinyenyekeza. Siku moja Yesu akasema, tusiwatupie umbwa chakula cha watoto. Lakini mama mmoja akasema, lakini Yesu, hata umbwa naye hula kwa chakula cha huyo huyo mwenye umbwa, maana ungojea hiyo makoko yakianguka ndio umbwa naye afanye nini? Ale. Yesu akasema, basi maadamu umejua cha kufanya, na Mungu akufanya vile unavyotaka. Ukijielewa ya kwamba sifai mbele ya wenzangu, sistahili, mimi si mwema kuliko wao, unafanyika kuwa bora kuliko wale wengine. Haleluya. Asubuhi tukafundishwa kwamba tukiwa watumishi tuna kinywa cha kurekebisha, tuna kinywa cha kufanya nini? Cha kuonya, cha kunena mazuri, cha kutengeneza. Je, vinywa vyetu vinatengeneza na vinaonya ama havifanyi? Unaposimama, Ninaomba uwe tu kama mwana mpotevu, umwambie Mungu, ninajua nimekuwa naenda katika njia isiyo sawa, lakini leo naomba unisaidie, unifundishe